Dada pale, adui yako pale ofisini ulikuwa unanililia miezi na miezi, miaka na miaka, imekuwaje? Nielezee vizuri hapo hapo ukiwa umekaa, eleza tu.
Roho Mtakatifu aenee kanisa. Mimi nilikuwa nafanya kazi na mtu ambaye alikuwa amekaa muda mrefu sana kwenye hicho kitengo, kwa hiyo alikuwa kama amejidhatiti tuseme. Aliniambia mimi
Usizumu sana.
Hakuna mtu anaweza akafanya chochote. Kuniambia chochote hakuna.
Anatamba.
Ila mimi nikasema sitobishana naye. Niliomba tu Mungu muda mrefu, nikaa namuomba Mungu, nikaa sijibishani naye wala nini. Nimeshangaa mwezi huu wa 7 walikuja mabosi wetu kutoka huko Nairobi. Wakaniuliza huyu mtu nafanya naye kazi unamwonaje? Mimi nikamwambia tu ni mfanyakazi mwenzangu. Akaniambia hapana, tunajua na nimekuja hapa kwa ajili ya kumtoa tu yeye then tuondoke. Kwa alikuja ndani ya wiki moja, walikuwa mimi wameshaniambia. Basi yeye alikuwa ameamua tu aje kazini, yani kaamua tu. Alivyokuja akakutana na termination letter yake, ameandaliwa pale, akaniambia hivi imekuwaje? Nikamwambia mimi mwenyewe sijui. Akasema hamna shida, lakini riski imeisha. Nikamshukuru Mungu kwa hilo.
Wewe ukamwambia mimi mwenyewe sijui. Akikuuliza mwambie mimi mwenyewe Ila unajua ulichokifanya.
sijui. Amen.
But you know. Si ndio?
Amen.
Lakini najua.
Amen.
Maombi, adui ofisini, adui kwenye biashara.
Amen.
Tukiomba anaondolewa. Anakwenda.
Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Hiyo ni mwezi wa 7. Dada hapa kuna mtu alikuwa anakutesa tesa pale ofisini, kama unanililia lilia. Nieleze kilichomkuta.
Amen.
Unataka na wewe kwako yamkute? Anakutafuta cha rohoni. Ndio.
Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. Mimi pale ofisini nilikuwa na maadui zangu wengi.
Wengi.
Na kwa sasa hivi wameshaondoka wawili dabo. Kuna mmoja alikuwa ananisumbua sana. Yeye aliondoka mwezi wa 6 baada ya likizo, akafukuzwa kazi akaondoka.
Likizo moja kwa moja. Nani anataka adui yake tumpe likizo kimoja? Aache kabisa, yani apewe leave. Aende holiday ndio huko huko.
Amina.
Ndio.
Na mwingine akawa amebaki. Sasa yule aliyobaki ndo akawa ameniinulia vita vikubwa sana. Ilikuwa siku ya Ijumaa jioni, alinitukana sana. Mimi nikaondoka nikamwacha, nikawa nimeenda Boko ibadani. Baadaye wale walimu wenzangu wakampigia simu bosi, wakampa taarifa ya matukio yote. Kesho yake bosi akanitumia message, akaniambia kwamba wewe kazini basi. Nikamwambia sawa. Sikutaka kubishana naye sana, nikamjibu tu sawa. Ilikuwa Jumamosi. Yule naye yule mwingine alionitukana, yule adui yangu aliyokuwa amebaki naye akafukuzwa akaondoka. Jumapili tukawa tupo ibadani, niliomba, sikuwa na mashaka yoyote wala sikuwa na wasiwasi.
Si unajua ulichokifanya?
Amina. Jumapili bosi wangu jioni akanitumia message akaniambia kesho Jumatatu naomba uwasili kazini kwa sababu wewe hapa nimekuzoea na wewe ndio mzoefu. Wakati mimi nina mwaka mmoja tu toka nimeanza kazi. Wapo ambao wamewazoea wana miaka mingi, lakini ananiambia wewe ndio nimekuzoea zaidi katika hichi kitengo.
Kazi.
Amina. Kwa hiyo nikarudishwa kazini
na unaendelea.
Na ninaendelea tena, nimerudi kwa kishindo kikubwa sana.
Tuelezee kishindo hicho.
Amina. Kwanza nilikuwa tu ni mwalimu wa kawaida.
Yes.
Nilikuwa tu nasimamia watoto. Baadaye nikaja nikapewa darasa. Nikawa nafundisha.
Ukawa mwalimu wa darasa.
Amina.
Watu wanapanda hivi hivi tunawaona.
Amen. Nikawa nafundisha sasa. Baadaye bosi akaniita. Akaniambia nataka nikukabidhi ofisi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akanikabidhi ofisi, nikawa muhasibu. Kwa hiyo tukio lolote linalotokea pale ofisini, kazini, mimi ndo nananiliu Amina.
pesa zote zinapita kwako. Mambo ya uhasibu hayo.
Amen.
Ndio imeisha.
Hebu sema imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Na wakwangu nao yatawakuta.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Yawakute au yasiwakute?
Yawakute.
Tutawahamisha.
Amen.
Haleluya.